لا بد من فجر يحين. ومهما طال.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpendwa mtazamaji, kwa nini ibara hizi, mashairi haya tunayatia dosari, tunaona hayapo sawa? Unaposema wahabadha Muhammadun hadina, laulahu ay laula Muhammad ma kunna nahnu fi dunya wala baqina, hadhihi ibarat fashila wa hadhihi ibaratun batila laysat bisahiha. Nahnu lasna fi dunya min ajli Muhammad wama kunna fi dunya min ajli Muhammad biabi huwa wa ummi, wama baqina fi dunya min ajli Muhammad, innama huwa Muhammad nafsuhu jaa fi hadhihi dunya liajli an ya'budu Allah, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Laulahu, lau asingelikuwa Mtume Muhammad, ma kunna, tusingelikuwepo mpaka hivi sasa. Ina maana walimwengu wote tupo duniani kwa rehma za Mtume Muhammad. Si kweli. Wala baqina, na wala tusingelibaki, si kweli. Haya, Mtume Muhammad yuko wapi? Aina nabiyuna Muhammad al'an sallallahu alayhi wasallam, rahimahullah ورزقه الله تعالى الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، ونسأل الله أن يبعثه مقاما محمودا الذي وعده. نبينا محمد على عين ورأس، لكن لولاه هو ما كنا ولا بقينا. نحن ليس راضين بهذه الكلمات. Sisi hatuko radhi kwa maneno haya. Yeye mwenyewe yuko wapi? Aina huwa al'an? Huwa nafsuhu intaqala ila rahmatillah. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee aliye hai ambaye hafi, Allah. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Hata mtume aliambiwa wewe utakufa nao watakufa. Sasa yeye ameshafariki, mbona sisi bado tupo duniani na bado tumebaki? Na wewe huko unasema laulahu ma kunna wala baqina. Hii si sahihi ndugu zangu. Tunapokwambieni haya maneno, haya mashairi, hizi kasida sio sahihi, nyinyi mnakimbilia kusema hawampendi mtume. Ikiwa kumpenda mtume mpaka kumwita yeye ndio Mungu ndio kumpenda mtume, huko sio kumpenda, wala hatuhitaji mapenzi kama hayo. Kumtanguliza mtume kuliko Allah, hilo halipo. Wa Muhammad bari'un bari'un wa ba'idun kullu al-bu'di min hadhihi al-kalimat sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko mbali na yuko mbali kabisa na haya maneno yanayosemwa juu yake yeye. Imraa fi asrihi kanat tulqi al-shi'r hatta wasalat fi makanin qalat wafina nabiyun ya'lamu ma fil ghadi. Kulikuwa na mwanamke zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alitoa mashairi ya kusifu, akaja akamsifu Mtume akasema wafina nabiyun ya'lamu ma fil ghadi, na hapa tuna mtume anajua hata mambo ya kesho. Madha qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hal radha bihadhihi al-kalimat? Qala laha da'i anki hadha wa quli kalam thani, acha haya maneno, ongea maneno mengine. Lam yarda sallallahu alaihi wasallam bihadhihi alkalimat annahu ya'lam ma fi alghadi. Mtume hakuridhia mama yule aliposema na tunaye mtume hapa ajuaye mambo ya kesho, kusema stop bibie, stop, mimi sijui mambo ya kesho bana, anajua Mungu. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Naam, wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Hakuna anayejua ghaibu ndugu zangu isipokuwa Allah jalla fi ula. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mama yule alipompa sifa ya Allah akakataa papo kwa papo, akasema achana na haya maneno ya kuniambia mie Mtume Muhammad najua mambo ya ghaibu na mambo ya kesho. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakataa hata yeye kupewa sifa ambazo sio sifa zake. Mpendwa mtazamaji, mitume wanajua ghaibu ikiwa Allah atawafungulia.
Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Alimul ghaib, Allah ndio mjuzi wa mambo ya ghaib. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, Allah hayuko tayari kufunua na kuwafunulia ghaibu yake na kuwadhihirishia yoyote yule, illa isipokuwa man irtada min rasul, isipokuwa wale ambao atawaridhia yeye katika mitume. Walidhalika, tunaposimamia aqida hizi zilizo sahihi zitekelezwe na zienezwe na zibebwe kama zilivyo tufikia na ilivyotuletewa, tunakuwa tupo kwa ajili ya kusimamia haki na wala siyo kupotosha haki. Mpendwa mtazamaji, hebu sikiliza vizuri. Qasaid ziko ngapi zinazosomwa ambazo wallahi thumma wallahi hazina haki hata kidogo? Mfano, moja ya maneno yanayoimbwa kila siku na yakaelekezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo hii ni ghulu, ni kuvuka mipaka, jambo ambalo sio sahihi. Anasema msemaji mmoja, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadithi alamami au alimami. Ya akramal khalqi, ewe kiumbe bora kuliko viumbe wote. Naam, Nabiyuna Muhammad huwa akram alkhalq. Naam, mtume wetu Muhammad ni mkarimu na ni mbora na ni mtukufu kuliko viumbe wote, ni nambari moja. Sasa angalia ibara inayofuata, undhur ila alkalimat attaliya, mali man aludhu bihi siwaka, ni nani niliyekuwa naye mimi ambaye nitamkimbilia yeye au nitakimbilia kwake zaidi yako wewe? Hal hadha sahihun billahi alaik? Mali man aludhu bihi siwaka. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam aina kana yaludhu? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikimbilia wapi? Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Idh tastaghithuna rabbakum. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa nafsuhu idha asabathu dharra kana yahrab wa yafir ila Allah jalla fi ula. Hata yeye anapopatwa na matatizo alikuwa akikimbilia kwa Allah jalla fi ula. Allah anasema idh tastaghithuna, kana yastaghith birabbih, kumbukeni pindi mlipokuwa mkimtaka Mola wenu istighatha, msaada wa haraka, fastajaba lakum, Mola wenu akawaitika. Allahu akbar. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amenukuu, anamwambia qul inni la amliku lakum darran wala rashada, mimi similiki chochote kwenu nyinyi madhara wala kukuongoa nyinyi isipokuwa ni kwa idhni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi hadithi al-amami. Hadha laysa bisahih. Yani hadha الشاعر الضال المضل, huyu mshairi aliyepotea anapotosha. Yuridu an yaqula linnasi jamia idha asabatkum hammun am gham, au idha asabakum hammun am gham ittajihu wafirru ila Muhammad huwa alladhi yakshifu albalwa. Hadha laysa bisahih. Isma' ma'i madha yaqulu almawla jalla fi ulah kama jaa dhalika fi surati an-Naml.
Amman yujibu almuttarra idha daa wa yakshifu as-su'. Amman yujibu almuttarra idha daa, ni nani wa kutatua matatizo makubwa yaliyomfikia yule mwenye matatizo na majanga pindi atakapomwomba? Ni nani wa kutatua? Ni Allah. Wayakshifu su. Na ni nani anatatua matatizo ya watu, anaondoa mabaya kwa watu? Ni Allah. Na baya zaidi, huyu bwana anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna min wujudika ad-dunya wa darratuha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami. Ya subhanallah, ghulu ma ba'dahu ghulu. Hii ni ghulu ambayo haina ghulu zaidi ya hii. Hakika kuwepo kwako wewe ndiyo kuwepo kwa dunia. Fa inna min wujudika, alkhitabu huna li Muhammad, ad-dunya wa darratuha, au kama jaa. Hakika kuweko wewe, yani ad-dunya wal akhirah mawjudatani bifadli Muhammad wa biidhni Muhammad wa biquwwati Muhammad. Hadha laysa bisahih ya jamaa, ittaqullah. Jamani, hii sio sahihi. Dunia eti ipo kwa nguvu za Mtume Muhammad, akhera pia ipo kwa nguvu ya Mtume Muhammad. Kisha akamwambia Mtume, wa min ulumika ilmi lawhi wal qalami, yani anta ta'rif asrar Allah, ta'rif kil shay ya Muhammad, ma fi shay yakhfi anka ya Muhammad. Hadha batil. Hii manake we Muhammad, we unajua kila kitu, unajua siri za Allah, unajua ilmu ya lawhi almahfudh, unajua kila kitu. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul walau kuntu a'lamu alghaiba lastakthartu min alkhairi wama massani as-su. Muhammad ضد هذا والآيات ضد هذا، هذا شيء باطل. Muhammad ni kinyume na hayo, na aya za Qur'ani zipo kinyume na hayo. Katika suratu Al-A'raf Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikwambieni mimi ni malaika, sijasema mimi ni kadha wa kadha. Kisha akasema walau kuntu a'lamu al-ghaiba, lau mimi Muhammad ningelijua ghaibu, lastakthartu min alkhairi, ningelikithirisha kufanya khairi zaidi. Wama massani su in ana illa nadhirun wa bashir, wala mabaya yasingelikuta. Idha kana hadha huwa alhub fahadha laysa hub wa hadha laysa mahabba. Haya sio mapenzi, hii ni ghuluu, huu ni upotovu, huu ni upotoshaji, kusema kwamba dunia ipo kwa nguvu za Mtume Muhammad. Mtume Muhammad kashaondoka na dunia bado ipo. Hauoni sasa maneno yako yana tanaqud? Mtume Muhammad anajua ilmu na siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapokemea haya hatuna maana ya kwamba sisi tunamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hatumchukii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anayemchukia Mtume akiwa na akili timamu na si jahil, huyo Uislamu wake una mashaka. Kumpenda Mtume Muhammad, yani mahabbatuna wa hubbuna linnabii iman, mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallama, حبه صلى الله عليه وسلم طاعة، حبه صلى الله عليه وسلم عبادة، حبه صلى الله عليه وسلم إيمان وتصديق. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni taa, Mtume Muhammad, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ibada, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni imani, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusadikisha. Lakini alhubbu hadha labudda an yakuna lahu had, la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryama innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluh. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni speech ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wasia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni cheche za nuru zilizotoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia umma mzima, la taturuni, msinisifu sifu sana, kama atrat nasara ibn Maryam, kama manasara walivyomsifu sifu sana mtoto wa Maryam Isa. Innama ana abdun, hakika mimi sikuwa mwingine isipokuwa mimi ni mja.
Faqulu, basi nanyi mnaponisifu semeni Abdullahi wa rasuluh, Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake. Faauha ila abdihi tabaraka alladhi anzala alkitaba ala abdihi alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi. Hii yote inaonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja. Yapi tunayo ya hofia pindi tunapopiga kelele? Hayo tutakuja kuyajua insha Allah katika halaka ijayo hapa hapa Africa TV. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما